Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Tuko na Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza, amezidi kuandika jumbe mbalimbali kwenye akaunti yake ya Facebook, na mimi niko hapa kukusogezea kila kitu ambacho Kalikawe Bagonza kaweza kukiandika. Nimetoka kuletea kitu ambacho Kalikawe aliweza kukiandika siku ya jana kuhusiana na mizengwe na fitina zinazofanyika ndani na nje ya chama cha CCM. Ameanza kutoa historia ya chama hicho kuanzia ilipokuwa inaitwa TANU mpaka CCM, mambo kadha wa kadha ambayo aliyafanya hayati Nyerere na kila kitu alikielezea. So huko tumeshatoka. Amekuja kuandika tena ujumbe mwingine ambapo anasema CCM na watiania makundi matano. CCM na watiania makundi matano. Ukiondoa kundi la wabunge wanaomaliza muda wao ambao malengo yao tunayajua, utitiri wa watiania wapya kupitia CCM umegawanyika katika makundi matano. Moja, kundi linalotaka ulinzi wa biashara zao au ulinzi wa uhalifu wao. Sheria za nchi yetu zimejaliwa kuwa na macho, na kwa hiyo ukiwa kiongozi wa chama pendwa, sheria zetu zinapata upofu wa muda au uvumilivu wa kutosha. Mbunge wa CCM ana kinga ama chanjo kwenye babano mbili ya bunge, kwamba mbili ya bunge na ya chama. Yaani maana yake mbunge wa CCM ana kinga ama chanjo mbili, ya bunge na ya chama. Mbili, kundi linalotia nia ili kusafisha CV. Marehemu katika uhai wake aliwahi kugombea ubunge kwenye mabano. Manake hiyo ndo sifa ambayo watu wanaitafuta. Kundi linalotia nia ili kusafisha CV. Marehemu katika uhai wake aliwahi kugombea ubunge kwenye mabano. Nia hii pia huambatana na kuwasafisha tongotongo wafanya uteuzi ili wakufikirie baada ya uchaguzi. Mbili, tatu, kundi linalotia nia kufanya biashara ya kisiasa. Yaani unagombea ili kumtisha mwenye nguvu ili akupe hela uondoe jina lako. Usipokatiwa chako unaweza pia kuahidiwa uteuzi. Wagombea wenye nguvu lakini wasiojiamini wanaweza kujipeleka wenyewe kupigwa bei na watiania wa kundi hili. Ukigoma ukumbuke kuwa na utekaji umepigwa marufuku lakini upo. Do. Nne, lipo kundi linalolazimika kutia nia kupitia CCM kwa sababu milango kupitia kwingineko ama imezibwa au iko wazi, lakini ni vyama vya kusindikiza shinikizi, yani kwenye mabano. Kumbuka CCM ni mchezaji na ni refa, na ikishindikana uwanjani CCM anaweza kuwa mwamuzi wa rufaa ya mgombea. Unabisha? Ndiyo maana tuna makamishna wa tume, majaji na polisi wanaogombea kupitia CCM. Utapita wapi? Tano, kundi la mwisho ni la kiitifaki. Hili ni lile linalotia nia kujitambulisha kuwa nimetumwa, nimetumwa, mama ana haja nami, nimehakikishiwa uteuzi, au ni ndugu au rafiki wa timu ya mtu fulani, tuna jambo letu sasa na 2030. Hapa hata picha alizopiga na wakubwa mwaka 2005 atazitumia.
Kuombea kura au kutishia watu. Hii ndiyo hatari ya kuwa na uchaguzi wa chama kimoja. Nafasi chache, watu wengi. Wewe mtiania mpya upo kundi gani hapo juu? Mna wewe mpiga kura, watazame watiania wote wanaokujia ili kujua wako kundi gani. Madhara ya ziada. Moja, tutakosa wachekeshaji maana wote wameenda kutiania. Mbili, hata baadhi ya majambazi wameenda huko. Tujifunze kusinzia kwa muda kabla hayajarudi. Tatu, watiania wa kweli watateswa sana na kujutia nia zao njema. Swali, je, mtindo huu unaimarisha heshima ya bunge na kuboresha utawala bora? Je, mtindo huu unaimarisha heshima ya bunge na kuboresha utawala bora? Huyo ni Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza kupitia akaunti yake ya Facebook. Aliweza kuandika huu ujumbe siku ya jana. Anasema ukiondoa kundi la wabunge wanaomaliza muda wao ambao malengo yao tunayajua, utitiri wa watiania wapya kupitia CCM umegawanyika katika makundi matano. Moja, kundi linalotaka ulinzi wa biashara zao ama ulinzi wa uhalifu wao. Mbili, kundi linalotia nia ili kusafisha CV zao kwamba marehemu katika uhai wake aliwahi kugombea ubunge. Tatu, kundi linalotia nia kwa kufanya biashara ya kisiasa, yaani unagombea ili kumtisha mwenye nguvu ili akupe hela uondoe jina lako. Usipokatiwa chako unaweza pia kuahidiwa uteuzi. Nne, lipo kundi linalolazimika kutia nia kupitia CCM kwa sababu milango kupitia kwingineko ama imezibwa au iko wazi, lakini ni ya vyama vya kusindikiza, yani shinikizi. Tano, kundi la mwisho ni la kiitifaki. Hili ni lile ambalo linatia nia kujitambulisha kuwa nimetumwa, mama ana haja nami, nimehakikishiwa uteuzi, au ni ndugu au rafiki wa timu ya mtu fulani. Tuna jambo letu sasa ni 2030. Hapa hata picha alizopiga na wakubwa mwaka 2005 atazitumia katika kuomba kula na kutishia watu.